Wananchi, kilele hiki cha wiki ya mwananchi ni leo. Vipi kwanza, mmejiandaje wananchi?
Ndio. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa na furaha, tumejiandaa na burudani, tumejiandaa na kuja kuwapokea wachezaji, tumejiandaa kuja kuangalia uongozi ambao kazi walioifanya kubwa.
Lakini inasemekana kwamba wingi wa mashabiki sio ule ambao wengi waliutarajia. Ni kweli?
Wewe unaongea hivyo, lakini baadaye wewe mwenyewe utasema kwamba hivi ndio tulikuwa tunaongea pale nje au ni mengine. Ila wewe ndio unasema hivyo. Kwanza hapa uko hapa nje. Hakikisha ukimaliza kuongea na mimi ingia ndani, usije ukakuta siti yako imeuzwa.
Kwamba kumejaa?
Utakuta siti yako imeuzwa.
Bwana, leo tayari nyie mnafanya jambo lenu, lakini Simba kule amemtambulisha mtu Luis Jose Miquissone amerejea bwana. Unazungumziaje kwanza?
Unajua siku zote kwamba ni mavi ya zamani hayanuki. Tushamzoea. Yule angekuwa ni mgeni hatujai kumuona sawa. Lakini kwamba wale wanalua, yani sasa sijajua anachokifanya ni kitu gani. Tulimrudisha Kisinda waliongea sana. Sasa sijui wenyewe wanafanya nini.
Na wao wakamrudisha Chama.
Wakamrudisha Chama, amemrudisha Miquissone. Na maana kwamba ile timu ina nia Chama na Miquissone.
Kwamba bila hao wao haifanyi kitu.
Bila wao hamna kitu. Sasa karudi, ana msimu mingapi hajacheza?
Kakaa misimu miwili kule.
Kakaa misimu miwili ana, yani sasa hivi hata ukimpa danadana control chumba na sebule. Ukimpa mpira piga danadana chumba na sebule.
Miaka miwili aliyotumikia klabu ya Al Ahly kwamba haina faida kwake.
Ingekuwa na faida, kuna mechi gani ushawahi kumuona akicheza na Al Ahly? Akachukuliwa akapelekwa mkopo sehemu kwamba kiwango kidogo. Kule ulishaikosea anacheza tu mazoezi kwenye viwanja vya mazoezi.
Hii pengine ina ishara gani kwa ligi ya Tanzania? Maana wachezaji wengi wanaenda kina Chama, kina Kisinda amerudi, kwamba kule hawakufanya vizuri lakini wakija hapa wanaperform vizuri.
Kinacho nani kwamba baadaye tusianze kupeana lawama. Baadaye wasije wakaanza kusema tunahama ligi. Baadaye wasije wakaanza kusema kwamba sisi tunapendelewa. Baadaye wasije wakasema marefali wanatubeba. Fanya usajili kwa kutumia akili, usifanye usajili kwa kusikiliza mashabiki.
Timu ya Yanga hii leo ndani ya Skudu, wachezaji ambao wamesajiliwa hapa, unategemea nini?
Mzee wa mapiano. Mzee wa mapiano.
Wanamuita waziri wa raha.
Waziri wa raha.
Akishika mpira anasikia ndio mwalimu wa Morrison yule.
Nakwambia Morrison mwenyewe anasema hivi, mlikuwa mnaniangalia mimi. Sasa yeye ni mara kumi, yani mimi niingie mara 10 kwake. Kaja akampongeza. Morrison kaja akampongeza.
Wengi wanasema ni mzee tayari miaka 33 sio?
Umuulize yeye mwenyewe anayeongea miaka 33, yeye ana miaka mingapi? Alafu ukimuuliza hivyo, muulize Boko ana miaka mingapi? Alafu ukimuuliza hivyo, muulize Saido ana miaka mingapi? Ushaelewa?
Au ndio ile ujuzi hauzeki? Ujuzi hauzeki.
Bwana, ujue nikwambia kitu kimoja. Siku zote yani mtu unapotaka kuku unapo yani ujue ashajua kabisa kwamba huko anakoenda anaenda kupotea. Unaposajili chuma kwanza Skudu mtoto wa bosi, kwa sababu babake ndo ana kiwanda cha Skudu. Yale magari Skudu yale, babake ndo mwenye kiwanda. Ndio maana akaamua kumpa mwanae ile.
Ya kweli hayo?
Wa mtoto wa bosi yule. Yule hana njaa.
Ndio maana haonekani mzee.
Na ndio maana akataja miaka yake halali. Asa uliza Onyango na yule pale nani mkubwa?
Onyango sana 27 yule.
Asa 27 unaweza kufananisha na ule umri wa miaka 33. Hivyo jamani, ujue sometime hivi vitu vingine tu tunaangalia na jinsi gani ya kuna nini. Yaani tu tunaangalia na vitu. Mambo mengine tusianze kukurupuka tu kutaja miaka. Yule kataja miaka yake halali, miaka 33. Na mimi najua tu kabisa. Yule kafanya kusudi kutaja vile ili watu wajue ana miaka mingi hata cheza mpira.
Bana, kwa hiyo leo unategemea ushindi wa magoli mangapi? Furaha ya wananchi wataipataje?
Mimi sitegemei kushinda, mimi nategemea kuona kikosi changu takachoanza nacho. Sitegemei kushinda.
Mnapima kikosi.
Nategemea kuona kikosi takachoanza nacho kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi, kwenye FA, kwenye klabu bingwa na kwenye mapinduzi. Ndio naangalia kikosi leo. Sitegemei kushinda.
Pamoja sana bana. Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu Yanga.
Wananchi tutajaa uwanjani mpaka sehemu ya kukaa itakosekanika. Niko hapa.
Pamoja sana.
Amina, amina.